Yes, bana, leo kwenye CHECHE. Kama unakumbuka wiki chache zilizopita tulifanya interview na wasanii wa Wakali Kwanza, lakini aliyeweza kufika kwenye interview alikuwa ni Makamua pamoja na QJ. Joslin alishindwa kufika, lakini tulivyozungumza na kina Makamua akatuambia kwamba alikuwa studio amerekodi na kwenye video pia anakuja, ila kuna baadhi ya activities katika kundi ambazo anashindwa kushiriki Joslin.
Kwa sababu ya ulevi wa kupitiliza.
Anapambana na matatizo tofauti kwenye maisha yake, umeona bana, na miongoni mwa hayo matatizo ndo hayo sometimes matumizi ya pombe kupita kiasi, umeshanielewa?
Yeah. Ni ulevi.
So basically tumeingia mtaani na tumewapa nafasi watu kuzungumza kuhusu Wakali Kwanza, wamerudi kwenye mziki sasa hivi. Kama Joslin anaendelea kuwakwamisha, wampotezee au waendelee kumvumilia?
Mi kwa maoni yangu nilikuwa naona waendelee kuliko kukaa kumsubiri na mziki sasa hivi mambo unavyojua ni mengi. Kwa maoni yangu naona waendelee.
Mtazamo wangu naona kama wao wangejaribu kumsaidia kwa namna moja au nyingine, pengine anaweza akajirekebisha. Wafanye utunzi mzuri ambao utawapelekea mashabiki kuwaamini na kurudi tena kama zamani. Hivyo nahisi wakifanya vitu hivyo wanaweza wakarudi kwenye game wakarejea kuwa kama mwanzo.